Wengi wetu tunaifahamu filamu ya Ip Man, moja ya filamu ambayo iliweza kufanya vizuri kweli kweli. Na hii leo Best TV tunakwenda kuangaza tukio la ajabu ambalo liliweza kutokea katika filamu hiyo. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Ip Man 3 iliweza kutoka mnamo mwaka wa 2015. Katika filamu hiyo mwishoni kabisa aliweza kuonekana bondia Mike Tyson, miongoni mwa bondia bora kuwahi kutokea duniani, tena akipambana na starring wa filamu hiyo. Hapa anamzungumzia mkali bwana Donnie Yen. Katika mpambano huo, Donnie Yen katika harakati ya kuweza kuzuia ngumi za Mike Tyson alianza kuzuia ngumi kwa kutumia vipepsi ama viwiko vya mkono, kitu ambacho kilipelekea Mike Tyson aweze kuumia kidole chake cha shahada, na maanisha kwamba kile kidole ambacho kinafuata baada ya gumba. Hivyo Mike Tyson aliweza kuumia kidole chake, lakini aliweza kujikaza, na director aliweza kushuti filamu hiyo alimfuata Tyson na kumwambia kwamba wampeleke hospitali, lakini Mike Tyson alijibu ya kwamba wacha wamalizie kurekodi kipande hicho na kisha ataelekea hospitali. Kwa hivyo ulipomuona Mike Tyson akipambana na Donnie Yen, basi alikuwa tayari ameshaweza kuumia katika kidole chake. Hakika ulikuwa ni mpambano mgumu kweli kweli. Baada ya kuweza kumaliza kipande hiko, Mike Tyson aliweza kupelekwa hospitali maeneo ya Shanghai pale nchini China, ambapo alipoweza kufika hospitali, madaktari walimwambia kwamba ameweza kuvunjika kidole cha shahada, hivyo anatakikana aweze kufanyiwa matibabu ya haraka. Na hapo Mike Tyson akaweza kufanyiwa matibabu katika kidole chake cha shahada kama ambavyo unaweza kutazama hapo katika picha. Kwa upande wa Donnie Yen, aliweza kuelezea tukio hilo jinsi ambavyo liliweza kumgusa. Alisema ya kwamba, na nukuu, "Tyson ni mtu mtaalamu sana, sikujua kama ilikuwa mbaya sana. Tuliendelea kushuti filamu japo nilikuwa nikisikitika sana kwa kilichotokea." Mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo maneno ya mkali bwana Donnie Yen baada ya kuweza kumuumiza kidole mkali bwana Mike Tyson. Kwa upande wa Tyson, yeye aliweza kuwatania waandishi wa habari walioenda kumwangalia pale hospitali. Aliwaambia kwamba, na nukuu, "Mwanzoni nyie mlikuwa na wasiwasi kuhusu usalama wa Donnie Yen kwamba yeye angeumia. Sasa nimeumia mimi na hakuna anayenifariji." Mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo maneno ya mkali bwana Mike Tyson akiwatania waandishi wa habari kulingana na majeraha yake, akimaanisha kwamba watu wengi wa pale nchini China walihofia Mike Tyson kuweza kumuumiza Donnie Yen, lakini imekuwa kinyume. Ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa bingwa huyu wa zamani wa uzito wa juu duniani Mike Tyson ni mshabiki nguli kweli kweli wa mkali bwana Donnie Yen, na ripoti zinaeleza kuwa Mike Tyson alikuwa akifuatilia sana filamu ya Ip Man ya kwake bwana Donnie Yen, aliipenda sana, na ndipo Donnie Yen alipokuja kugundua hilo akamtaka aweze kushiriki katika filamu yake ya Ip Man 3, kitu ambacho kwa Mike Tyson kilikuwa ni rahisi sana kwa sababu alikuwa akimpenda sana Donnie Yen, akipenda kazi zake, kwa maana kwamba alikuwa ni shabiki mkubwa Donnie Yen, lakini pia aliweza kuipenda filamu hiyo, kitu ambacho moja kwa moja kiliweza kumtoa pale nchini Marekani kwenda kushiriki katika filamu hiyo. Uhusika wa Mike Tyson uliweza kuongeza ubora wa filamu hiyo. Je, katika mpambano wa Mike Tyson pamoja na Donnie Yen, japo mpambano huo uliweza kuisha kwa sare ama draw, nani unaona ya kwamba aliweza kuzidiwa na mwenzake kati ya Mike Tyson ama Donnie Yen? Unaweza kuniandikia hapo katika sehemu ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.